Bwana Yesu asifiwe sana. Nitafundisha kitu kinasema kabla ya matokeo. Hivyo tu, kabla ya matokeo. Hicho tu, lakini kitakusafirisha eneo na utajua kabla ya matokeo. Kabla ya matokeo. Kwenye mfumo huu tunaoishi, sisi ndio tunatakiwa tuyaandae matokeo tunayoyatarajia. Tuyaandae matokeo. Huu muda tulionao ni kabla ya yale matokeo tunayoyahitaji. Ukiangalia watu wengi tumefeli mahali kwa sababu tulivyo sasa ndiyo matokeo yale ambayo yamefeli kwetu. Unaweza ukalaumu, lakini pengine hivi tulivyo ndiyo matokeo ya yale maisha tuliyoyaishi au tuliyoamini. Sasa tunatakiwa tuandae matokeo mengine. Hapa kila mmoja ajue yuko kabla ya matokeo, ili tutafute matokeo mengine. Pengine kwenye professional yako au kwenye akili yako nyingi pana matokeo ambayo tunayahitaji yatokee. Lakini kabla ya matokeo tuna kitu kinaitwa juhudi au ufanisi kwa yale tunayoyafanya ili tupate matokeo mema. Tukiarrange biashara, tukiarrange mifumo fulani, mipango, kuna namna ili sasa matokeo yaje yaonekane ni mazuri. Pengine tulikuwa tuna uzembe, kuna vitu tulihesabu kuwa ni haki na havikuwa haki. Sasa matokeo yake tunaishi kinyume. Nilikuwa najifunza kwa Yesu. Biblia inasema kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako, yeye alikuwepo. Kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako, yeye alikuwepo. Alafu akaja akayaishi matokeo, lakini aka connect na wengine kwenye yale matokeo. Alafu akawaambia muishi hivi, amini amini nawaambia. Akawa anawakilisha kile ambacho yeye alishakiishi. Lakini akaweka misingi ambayo tunaishi mpaka leo. Na hii misingi ndio inamwakilisha yeye kwamba kazi aliyoifanya leo thamani yake ni hii. Miaka yake 3.5 alianza injili akiwa na umri wa miaka 30. Akamaliza injili yake akiwa na miaka 33. Kwa hiyo ni muda mchache sana kublandi kitu cha miaka 2000. Kanisa kubwa alilokuwa ameliandaa la kwanza lilikuwa na watu 12. Kabla ya matokeo alianza na hali ya watu wachache, alafu kwa muda mfupi, yani kuna watu wachache na kuna muda mfupi, alafu akaenda. Sasa kwa kuwa asili yake haikuwa ya ardhini, sisi wote tumetoka ardhini, lakini Kristo asili yake haikuwa ya ardhini, yeye asili yake ilikuwa ya mbinguni. Na hili ukilielewa utanielewa mbele ya safari. Somo letu linasema kabla ya matokeo. Kuna maisha tunatakiwa tuyaishi kabla ya matokeo. Sasa kila mtu ana maono, kila mtu ana mipango mikubwa, kila mtu anataka afanye hiki afanye hiki, lakini ukishafanya kuna matokeo. Sasa kabla ya matokeo pengine kuna maelekezo, pengine kuna sheria, pengine kuna namna ambavyo tunapashwa kufanya au kumcha Mungu kabla ya matokeo. Tunafanya nini? Bwana asifiwe sana. Wakati najaribu kufanya research ya hii, Niliona kwamba Yesu kwa kuwa hakuwa wa ardhi hii kufinyangwa kama sisi tulivyofinyangwa na tukazaliwa kama Adamu wa kwanza alivyofanya, yeye kwa kuwa hakuwa wa ardhi hii, ndio maana hata kaburi lililoandaliwa kwa ajili yake halikuwa la kwake, kwa sababu asili yake sio ardhi. Kaburi lilikuwa la mtu mmoja anaitwa Yusufu, halikuwa la Kristo. Na ukiangalia mifumo yote, mateso yote, dhihaka zote zilikuwa zinafanyika kwenye ardhi. Na hata walikoamua kwamba sasa wakamsulubie kummaliza, walimpeleka Goligota. Goligota ilikuwa ni fuvu la kichwa, mahali walikozika vichwa vya watu wakubwa, wafalme na kila kitu. Walioweka Goligota pale kwa adhabu mbalimbali, na wakakatia pale roho na vichwa vyao vikabaki pale na miili yao ikaenda mahali pengine, Goligota. Lakini Yesu akateswa kwenye eneo hilo la Goligota, akapelekwa hapo. Ilipofikia nafasi ya kurudi katika mfumo wake, akawekwa Kalvari. Goligota ni ardhi, Kalvari ni anga. Na yeye alipofikishwa Kalvari, akapandishwa juu, akaitoa roho yake. Haleluya! Kwa sababu si hawa wa ardhi walichoma kisu wakachinja akiwa hapo, hawakumvunja viungo akiwa hapo ili wammalize, kwa sababu alikuwa kinyume na ardhi. Bwana asifiwe. Alikuwa kinyume. Kumbuka aliyowakuta wameandaliwa kwenye ardhi hiyo, wamewekwa kwenye hiyo ardhi. Wengi waliokuwa na vifungo aliwafungua hapo hapo kwenye hiyo ardhi. Waliokuwa wanazikwa bila utaratibu au waliokuwa wameuawa labda na nguvu za giza kinyume, wengi aliwafufua kwa sababu alikuwa na mamlaka kwenye ardhi. Hakuwa wa hiyo ardhi. Wengi aliwasamehe dhambi kwa sababu dhambi walizaliwa nazo kwenye ardhi, akawasamehe dhambi zao. Aliweza kusamehe dhambi na ikawa confuse sana Mafarisayo kwamba kwa nini huyu mtu analeta taarifa ya Mungu kusamehe dhambi. Wao hawakujua kama yeye si wa ardhi hii. Na labda nikukumbushe, utasema alizaliwa na Mariamu, lakini mimba haikuwa ya Yusufu. Mimba ilikuwa ni ya Roho nani? Mtakatifu asiyeishi kwenye ardhi. Kwa hiyo kacha yake ilikuwa ni ya angani, ya ufalme, ya mbinguni. Ndiyo maana mijeredi sawa alipigwa ardhini, vurugu zote akafanywa hapo, hukumu yake ikaandikwa aende Goligota amaliziwe hapo, lakini hawakumaliza Goligota, wakampandisha Kalvari. Alipoanikwa Kalvari, ndipo sasa dhihaka nyingi na nini zikaanza kuishia hapo. Wakamnywesha mpaka sumu ya kutaka afe kabla hajapandishwa pale. Hapa chini walimnywesha sumu, hakufa. Kwa sababu sumu aliyonyweshwa ndio sumu ambayo ilikuwa inaaminika. Hata leo kuna baadhi ya watu wanazitumia zile sumu. Na kwa sababu kila aina ya sumu ilikuwa imetoka ardhini, sumu hiyo haikuwezekana. Na nitakukumbusha jambo jingine. Kuna mtu anaitwa Yohana aliyeandika kitabu cha Ufunuo. Alipewa majaribio. Alipokuwa ameweka ushirika, amechukuliwa katika roho, akarudi. Vitu vyote walivyovitegemea ikiwemo na sumu aliyonyweshwa Yohana afe, na tindikali aliyowekwa kwenye pipa la mafuta linalotokota, amedumbukizwa, hakufa kwa sababu alishakwenda kwenye ushirika. Mtu yeyote anayeishi katika mfumo wa kiroho hapatikani kwa wepesi, na hasa akishaamini kukawa na ushirika. Anasema Yesu, wa rohoni wanayatambua ya rohoni, lakini wa mwilini watayatambua ya mwilini. Sasa kabla ya matokeo ya aina yoyote, hapa nyuma kuna mfumo unatakiwa uandaliwe kwako. Usiangalie tu mshahara. Mshahara ukiuangalia una uwajibikaji, una elimu ya kiwango fulani, ndio na mshahara uwe wa kiwango fulani.
Yaani utagundua kwamba matokeo ya mshahara ndiyo namna ambavyo ya maandalizi yako. Kwa hiyo pengine unaweza ukalalamika ni mdogo, lakini maandalizi yako pia yalikuwa ni madogo. Ndio maana wameweza kukukadiria. Sasa ikiwa ni kabla ya matokeo, ndipo tunapoweza kuandaa kitu kipya. Hatuwezi kuandamana mshahara uongezeke, lakini kwenye ulimwengu wa roho tutaandaa matokeo ya mshahara mkubwa. Ndio maana kuonekana yeye sio wa ardhi hiyo kama wewe, ndio maana hata ziara yake pia na kazi yake haikuendana na mfumo unaofahamu wewe. Na hii ndio inawavuruga watu akili. Wanamleta kwenye ubinadamu, wanamkosa. Wanampeleka kwenye mfumo mwingine, wanamkosa. Lakini wakimleta kwenye mfumo wa kiroho, hata kama walikuwa na shida, anaonekana. Kabla ya matokeo, yeye ameanza operation ya uinjilisti, uponyaji na vitu vingine na vitu vingine. Alipomaliza tu akaenda akasema hivi, Baba, saa imekwisha fika, na sasa umtukuze mwanao kama yeye alivyokuwa anakutukuza. Kabla ya matokeo. Ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya 4 ukaenda mbele pale kidogo kwenye mstari nafikiri kuanzia wa 15, utasikia kuna taarifa wanazungumza, anajaribu kueleza aina ya watu wanavyoweza kuingia kwenye shamba kabla ya matokeo, na wakaliandaa shamba kabla ya mavuno, alafu kwenye mavuno ndipo wakayaona matokeo. Unafanya kazi kidogo, unataka mshahara mkubwa, huwezi kufanikiwa. Tumeambiwa hapa habari ya unyenyekevu. Inawezekana watu wengi wameachika kwa sababu hawakuwa wanyenyekevu. Inawezekana watu wengi wamefilisika kwa sababu hawakuwa watoaji wa zaka, hawakuwa na ulinzi kwenye mali zao, hawakuwa kwenye formula nzuri ya matokeo. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo ili upate ndoa nzuri lazima maandalizi kabla ya matokeo. Leo kuna ndoa itafungishwa hapa, lakini ndoa kufungishwa ni kama staili tu sasa hivi, lakini kuiishi ndoa ndio kabla ya matokeo. Lazima uimarishe mfumo wa ndoa utakaofanya uwe na ndoa. Mtu mwingine akasema kuingia kwenye ndoa sio mbali. Kuna mtu ameenda asubuhi amerudi jioni. Kwa nini? Kabla ya matokeo. Wengi tunaangalia matokeo Paulina pale, lakini kuna maandalizi ili upate matokeo mazuri. Kwa hiyo tuko wote nyuma ya muda, ndiko tunakotaka kuandaa matokeo ya heshima tunayoitafuta. Nimezunguka kwenye saiti za mine, mtu mmoja nilikuwa naye akasema, unawezaje kuacha madhabahu kaje ukaingia kwenye haya mashimo? Nikamwambia naandaa matokeo mazuri. Umewezaje kuja kufanya project hizi kwenye migodi mikubwa zaidi ya miwili, tunazunguka unatuonyesha hapa pako na tunakuta watu wanakujua wanakutegemea. Imewezekanaje ndani ya muda huu mchache na tayari tunaanza kuona vitu kama ulitoka lini madhabahuni? Nikawaambia maisha mengi mazuri yanaandaliwa kabla ya matokeo. Na Bwana ndio alikuwa amesema na mimi. Kuna watu unataka mambo fulani mazuri, lakini nataka kukueleza kwamba hujaandaa matokeo ya hayo mambo mazuri. Ndio maana mnaweza kufanana mavazi, mnaweza kufanana mikao, mkafanana michano ya nywele, mkafanana namna ya unyoaji, lakini mkatofautiana kwenye matokeo. Mkatofautiana. Sasa mara nyingi sana watu wanataka waone kila kitu kizuri kikiwa tayari kimeonekana, lakini vipi kabla ya matokeo? Kabla ya matokeo ndo mtu ameasi. Kabla ya matokeo ndo mtu amekataa kazi. Kabla ya matokeo ndo mtu ameona kwamba kuna uongo. Kabla ya matokeo ndo mtu ameamua kuwa mshirikina. Kabla ya matokeo, nikuulize swali, vipi maisha ya washirikina na matokeo yao? Vipi maisha ya watu wenye imani na maisha yao?
Kile unachokiona kina udhaifu, ila ukirudi kwenye mfumo wa maandalizi ya matokeo kitakuwa kikubwa na kitawatisha wengine. Kitabu cha Yohana ukisoma ile sura ya 4, tukianzia tu sura ya 4 tu, nisomee tu sura ya 4 kuanzia mstari wa 35, alafu tuende mpaka hapo mbele kidogo, nitakwambia mahali pa kusimamia.
Amen.
Uone mfano ambao Yesu alikuwa anawaeleza wanafunzi wake. Na ikibidi usome tu mistari 10 alafu tutakomea hapo.
Amen.
Ehe.
Hamsemi ninyi
Anasema hamsemi ninyi, anasema bado miezi 4 ndipo yaje mavuno.
bado miezi minne ndipo yaje mavuno. Tazama mimi nawaambieni,
Alafu anasema mimi sasa nawaambieni, alafu lazima muinue macho yenu yatazame mashamba,
inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe,
na kwamba haya mashamba sasa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno.
tayari kwa mavuno. Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda
Naye anayevuna atapokea mshahara na kukusanya matunda, faida,
kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja.
kwa uzima wa milele, ili yule anayepanda na yule anayevuna wapate kuwa na furaha. Mpe Bwana makofi, kwa sababu hizi ni season.
Amen.
Maandalizi mazuri yanampa mtu furaha, maandalizi mabaya yanampa mtu majuto.
Kabisa.
Ndio maana leo lazima tuandae kwamba kabla yale matokeo unayoyataka wewe, kuna kitu lazima tukibebe hapa.
Amen.
Wewe unaweza ukasema tu nimechelewa kufanikiwa, nimechelewa kufanya hivi. Ni sawa, lakini lini umemfahamu Mungu wa mafanikio? Kwa sababu Mungu anagawanyika. Kuna Mungu ambaye unamtafuta tu akupeleke mbinguni, hata ukienda umechoka fine. Lakini kuna Mungu ambaye anatafutwa kwanza abariki maisha yako hapa duniani, uwe na vitu vyote vinavyotamaniwa, alafu huyo huyo Mungu akuweke mbinguni. Na hii yote inataka maandalizi. Sema amen.
Amen.
Ehe, tuendelee mpaka 45 pale.
Mstari wa 37.
Ndiyo.
Kwa maana hapo neno hilo huwa kweli, mmoja hupanda,
Kwa maana ndiyo mmoja lazima anapanda na mwingine lazima avune.
akavuna. Yes. Mimi naliwatuma myavune yale msiyoyataabikia.
Sasa umeona? Anasema mimi nilifanya nini?
Niliwatuma myavune,
Niliwaamuru ninyi mkayavune yale ambayo ninyi hamkutaabikia. Hiyo sasa ndio ilikuwa favor.
ndiyo,
Watu walioambatana naye hawana failure. Hata kile ambacho hawajafanya lazima wakimiliki. Anasema mimi niliwatuma mkafanya nini?
myavune yale msiyoyataabikia.
Myavune yale ambayo hamkuyataabikia.
Wengine walitaabika, nanyi mmeingia katika taabu yao.
Wengine walitaabika, lakini nyinyi sasa mmeingia kwenye taabu yao.
Na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke.
Na katika ule mji ndiyo wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule. Hii ngoja nikufafanulie kidogo, tusiende tu hapa. Anamzungumzia yule dada Msamaria. Samaria walikuwa ni wageni. Samaria ni watu walioshuka kuingia Israel kutoka maeneo ya Afrika kama Ethiopia, Misri. Hao walivyoingia walikuta Waisraeli wana ubaguzi, wakaweka eneo lao. Sasa waliishi kwa hofu kupitia zile sheria walizozikuta za nchi na vita zilizokuwa vinapita kati ya wao kwa wao. Sasa hao walikaa sehemu kama wakimbizi. Lakini habari wakati Yesu anakuja, alipita akaanza kuhubiri Injili. Siku moja akakutana na mama Msamaria kisimani. Ni story mnaifahamu, ndio hiki kinachozungumzwa. Alipofika pale akakutana na yule mama, akahojiana vitu kadhaa, yeye akamwomba maji na yule mama akasema, sheria ya sisi tulivyowekewa na nchi hii, sisi ni wageni, hatupashwi hata kuchukua kikombe nikakukabidhi kwa sababu tumetengwa. Tumetengwa. Na Mungu wenu nyinyi sio Mungu wetu sisi. Sisi hapa tumekuja kusaidika. Yakobo alipotoka kule, kwa sababu Yakobo naye alikuwa ni Mwafrika, ndo alikuja akachimba hiki kisima. Sasa tunamwamini Yakobo aliyetusaidia kupata mahali pa kunywa maji, lakini sio wewe ambaye nakuona una rangi hii.
Amen.
Katika mabishano yale Yesu akamwambia, ni sahihi unavyosema, lakini siwezi kuzungumza na wewe peke yako, nenda kaniitie mmeo. Dada akasema mimi sina mme. Akamwambia, unaona hata huyu wa kuamkia leo mliyelala naye watano ndani ya wiki moja, na yeye kakimbia, harudi tena. Kama alikwambia atarudi jioni mkamilishe mpango, haji. Na hapo umeliwa.
Dada ndo akastuka akasema, mbona huyu amejua haya mambo? Akakimbia moja kwa moja kijijini. Ndo akaenda akaueleza umati. Akasema, jamani, hapa hatuna mganga, hatuna mtu anayeweza kujua habari hizi, ila tuliyepata habari zake na hisi ndio huyu ameongea habari zangu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kijiji kizima wakateremka kwenda mbio kisimani, wakamuone huyu aliyetabiri maneno ya ukweli.
Amen.
Walipofika wakahubiriwa Injili na Kristo, akawaeleza unabii kila mtu na nini, na wakamkaribisha akarudi Samaria. Sasa ule mji wote wakaokoka wa Samaria. Alafu wokovu wao wakawazidi wale wenyeji Wayahudi.
Amen.
Wasamaria wakaamini kila kitu, wakamwamini Yesu kuliko wengine.
Woo!
Wakati kwao bado wanampinga, hao Wasamaria wamemwamini.
Yeah. Amen.
Na Wasamaria chimbuko lao utakuta ni wale wakina Malkia wa Sheba Muethiopia, utakuta ndio wale wakina Simeoni Mkirene aliyesaidia pale msalabani kubeba ule msalaba Mwafrika mweusi.
Amen.
Hawa wote ndio walikuwa wametengewa kijiji, hawaruhusiwi kuchangamana na Wayahudi, wamewekewa partition na sheria. Alafu ndiko akahubiri vizuri Yesu, akaponya watu wengi pale, alafu ndio wakapata neema.
Mina.
Na Yesu akarudi kwa wale wengine akawaambia, jiwe walilolikataa waashi sasa limekuwa jiwe kuu la pembeni. Maana yake wazungu waliomkataa sasa hawatafaidika, ila Waafrika waliomkubali kwa unyenyekevu hao ndio watafanikiwa.
Amen. Amen.
Sasa kabla ya matokeo ndo anawaambia hawa kwamba mmepata favor.
Mina kubwa. Ndio.
Injili na neno haikuwa sehemu kwenu, lakini yule mwanamke mmoja aliyekuwa amefanya uhuni usioeleweka, huyo ndio amesababisha watu maelfu waokolewe.
Amen.
Kanisa limekopi vitu, mtu mbaya linamtenga, mtu mbaya linamfukuza, wakati standard ya kanisa mtu mbaya linatakiwa limpokee alafu limbadilishe.
Amen.
Huyu ambaye ni mbaya kwako anaweza kuwa mzuri kwa mwingine.
Amen.
Mlielewa point niliyoeleza juzi? Niliwaambia binadamu tunatofautiana. Tunatofautiana vipi? Niliwaambia hivi, ukimfuata Musa ukamuuliza kwamba Musa vipi kuhusu Farao, Musa atakwambia Farao ni mtu mbaya sana, alituweka utumwani miaka 400 na kitu tukiwa tunatumikishwa tu, kwa hiyo hafai kabisa duniani. Lakini siku ukimpata Yusufu ukamuuliza vipi kuhusu Farao, Yusufu atakwambia hakuna mfalme duniani na binadamu mwema kama yule, kwa sababu alinifata gerezani wakati nimekamatwa na Potifa, akanitoa, alafu akaniingiza kwenye nchi yake, alafu akanipa cheo kikubwa na akaniweka pale kwenye kile cheo, na akakusanya nchi yake yote, akawaambia mheshimuni Yusufu, baada ya mimi anayefuata ni Yusufu.
Amen.
Adui yako wewe sio adui wa kila mtu.
Amina.
Inaweza ikawa kwako ni adui, lakini kuna pengine analipia mtu pango.
Amen.
Lazima tuwe waelewa. Ukimfuata Nuhu ukamuuliza, niliwaambia ukimuuliza Nuhu kuhusu nini? Kunguru yule ndege, Nuhu atakwambia tulimtuma atupe hali ya majira, hali ya hewa pale nje, atuambie kukoje ili sisi tutoke kwenye kifungo cha safina. Lakini cha ajabu kunguru alikimbia. Kwa hiyo kunguru ni ndege mbaya asiyestahili chochote. Unaona, atakwambia hivyo Nuhu. Lakini ukimuuliza Elia, Elia atakwambia kunguru aliniponya na kifo, alikuta nimelala nataka kukata roho, huyo huyo kunguru akaniletea chakula, alafu kile chakula nikala, nikapata afya, nikaendelea kutabiri.
Yeah. Amen.
Siongelei kunguru wa Zanzibar, huyo amelaaniwa kabisa. Ukimuuliza Nuhu vipi kuhusu njiwa, atakwambia njiwa sasa hivi anaishi na wanadamu na kule mbinguni amepewa cheo, anafuata kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Sijui mnanielewa ninachosema?
Amen.
Sio kila adui wako ni mbaya kwa mwingine.
Kabisa.
Linaweza kuwa jambazi lina silaha, lakini kuna mtu limevagaa watoto ambao alikuwazaa linamsomeshea.
Kabisa.
Binadamu tunatofautiana. Mwambie jirani yako tunatofautiana.
Amina kubwa sana. Tunatofautiana.
Mwambie tena tunatofautiana.
Tunatofautiana.
Wakati Nuhu anamlaani kunguru, Elia Anamuona kunguru aunganishwe na mifumo ya mbinguni, lakini kachelewa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa tunafanya nini kabla ya matokeo? Unajua the way wewe ulivyo ndio mfumo wa maisha ulionayo. Haleluya.
Amen.
Lakini ukitaka kubadilika, kuna namna lazima ufanye maandalizi ya kubadilika.
Amen.
Usipofanya maandalizi ya kubadilika, usitegemee mambo mazuri mbele yako.
Amen.
Mungu alipokuwa ananionyesha kwamba lazima tufanye kuombea watoto wetu, nilikuwa mimi nimeona kitu kikubwa sana mbele.
Amen.
Na Mungu awasaidie hata nyie muone hicho.
Receive.
Kwa sababu hakuna ugumu, hakuna maisha ambayo yanaweza yakakutoa duniani haraka sana, hasa ukiona maumivu ya watoto wako. Ukiletewa pepa mbele kwamba mtoto wako atakuwa jambazi, mtoto wako atakuwa shoga, mtoto wako hata kuishi, hata kama hajazaliwa unaletewa picha kwamba mtoto wako atakuwa hivi na hivi na hivi, unaweza usilale na ukafa kabla ya kuona hayo matokeo. Iwe umezaa iwe hujazaa, kuna namna ufanye maandalizi kwa ajili ya huyo mtoto kabla ya matokeo.
Amen. Amen.
Tunaingia maombi ya siku 3 kuombea hao watoto wanaoonekana na ambao hawajaonekana,
Amen.
ili wewe uje uweze kupata baraka za wale watoto. Ndio maandalizi. Leo utafunga, utashinda bila kula, unaombea hata hujazaa pengine, lakini unamuinua mtoto kwa sababu akija anakuja kama Daudi, anakuja kama Yusufu, anakuja kama Kristo aliyetoka kwenye tumbo la Mariamu, anakuja kuwa baraka kwa maisha ya watu wengi kabla ya matokeo.
Amen. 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 Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Yohana sura ya 15,
Amen.
hapo tulikuwa bado tunaendelea.
Yes.
Lakini fungua 15 kwa sababu sina muda, nataka nizungumze tu vitu vichache nikusaidie, alafu tuingie kwenye nini? Kwenye issue nyingine ya ndoa. Tumalize tule wali wao, sisi tuendelee na majukumu Jumapili hii.
Amen. Amen.
Yohana 15 mstari wa 4 anasemaje?
Amen. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
Anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
lisipokaa ndani ya mzabibu.
Sasa kabla ya matokeo kuna mahali lazima ujiconnect. Kabla ya matokeo.
Amen.
Kabla ya matokeo pale ndio unatengenezea maisha.
Amen.
Lakini ukisubiri uanze kupambana kwa akili yako, sisi leo tunajifiksi kwa mtu anaitwa Kristo Yesu.
Amen.
Kwake tutaendesha magari ya kifahari, kwake tutaishi miaka mpaka 100 na kitu, kwake hatutapata kansa wala pressure, kwa sababu tumejikomiti pale.
Amina kubwa. Amen. Amen.
Anasema kaeni ndani yangu na ninyi ndani, kabla ya matokeo.
Amina kubwa.
Anataka watu waishi maisha mazuri, ndo anajaribu kuwafix mahali.
Amen.
Wewe ukipata kajaribu kadogo tu, umekaa nyumbani, sina nauli, nani atakufariji? Binadamu wote hawana wema na wewe. Binadamu wote hawakupendi. Watakusalimia, watakuonyesha meno ya mbele, lakini hayafiki 32. Hayatafika. Hayatafika. Wewe utaona tu unajifariji, nakubalika. Na inawezekana ukubaliki kwa sababu huyu anayekukubali kwako amefanya nini? Huyu anayekukubali kwako amefanya nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lazima tujifiksi mahali ili tupate matokeo mazuri.
Amen.
Kabla ya matokeo lazima tuwe na ibada za mfululizo ili Mungu atupe maarifa ya kuja kumiliki vitu vikubwa.
Amen.
Wewe unawaza kumiliki gorofa wakati pale bado hata hujajenga nyumba ya tembe.
Amina kubwa.
Kwa hiyo kuna namna ujifiksi mahali uanze kufunguliwa maarifa, upate ufahamu wa kuja kufanya mambo makubwa. Niliwaambia siku ile kwamba usisubutu kumpa nafasi ibilisi siku ya ibada ukapewa jukumu na mtu mwingine. Heshimu, ukiheshimu muda wako wa ibada, ukiheshimu kanuni zako, basi utajikuta maisha yako yanakwenda vizuri.
Amen.
Hata kama kuna vitu vitachelewa, lakini kwa wakati wake vitakuja kwako.
Amina kubwa.
Kwa wakati wake vitakuja kwako.
Amina kubwa.
Yaani usije ukafikiri, ngoja nikwambie, zamani au Pentecoste ndio walikuwa wanaonekana wenda wazimu, hawana akili timamu zamani. Dunia ilivyoendelea kuifinya dunia watu, ilivyoendelea kuwafinya watu. Sasa hivi mambo yanayoshindikana hospitali wanaleta kwa Pentecoste. Mambo yanayoshindikana kwenye sayansi wanayaleta huku. Mambo yanayoshindikana wapi yanaletwa huku. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanaona hawana maana.
Lakini muda wa kuwatambulisha umefika.
Amen.
Hata waliomkataa Yesu na kumpiga mijeledi, angetokea leo kwao na wakarudishiwa pumzi, wangesema huyu mtu ndio aliyestahili kuishi miaka yote duniani.
Amen.
Mimi nilikuwa najiuliza, wote tumechuma dhambi, kila mtu ana dhambi yake. Mwingine ana kadhambi ka hivi, mwingine ana hivi, mwingine ana hivi, mwingine ana dhambi imekusanya mwili mzima.
Yes.
Kwanza ukielezwa habari zake we mwenyewe unafumba macho kabisa. Lakini wote tunaishi, mvua inatunyeshea wote, tunakula wote kwa wakati. Tena unakuta ile lenye dhambi nyingi ndio sasa hata linanenepa kwenye dhambi hizo hizo. Na Mungu hajawahi kuwa na hasira kuliko wewe.
Amen.
Kuna mtu ambaye wewe unatamani kwa dhiaka hii afe kabisa, tena afe kiungo kimoja kimoja, apotee duniani, lakini Mungu kaliacha. Alafu kila unapoliombea mauti, lenyewe ndo kwanza linazidi kunenepa, linabadilisha nguo, linafanya hivi, linachana na staili tofauti tofauti.
Amen.
Yule usiyetaka aishi ndo anayeishi kuliko wewe.
Amen.
Ndio maana Yesu alipogundua akasema, wapendeni jirani zenu kuliko nafsi zenu.
Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Kama unanielewa punga mkono hata nusu.
Amina kubwa sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Tunatengeneza maisha kabla ya matokeo.
Amen.
Siku ukibahatika kukutana na wacheza mpira, kama sasa hivi imeanza ile World Cup, si ndio? Mazoezi yao huwa ni magumu kuliko mechi.
Amen.
Mazoezi yao ili wafike kushinda, mazoezi huwa ni magumu kuliko mechi wanayocheza. Na unaweza ukakuta mazoezi yana masaa 3, alafu mechi ina dakika 45. Ina dakika 90. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kabla ya matokeo ndio unatakiwa uwe busy. Niliwaambia kitu kingine hivi, wakati unatafuta maisha hujafanikiwa, ndio unatakiwa umuombe Mungu sana kwa kiwango fulani. Lakini ukifanikiwa uombe zaidi. Kama ulikuwa una ibada 3 nenda 10. Kama ulikuwa una maombi ya masaa mawili mawili kwa siku au moja, basi ukianza kufanikiwa omba masaa hata 5. Kwa sababu gani? Kuna maombi ya kujitahidi kushukuru kwa ulichokipata, lakini kuna maombi makali zaidi kulinda kisiporomoke kile ulichokimiliki.
Amen.
Hayo ndio maombi magumu kuliko ya kutafuta maisha.
Amen.
Sasa watu hawajawahi jua hili. Yeye anaona anaenda amerudi salama, ameenda amerudi salama. Sikiliza nikwambie. Nilikuwa namwangalia Yakobo anaandaa mfumo wake kabla ya matokeo. Yakobo ukisoma Mwanzo sura ya 28 alafu ukaenda mstari wa 20 mpaka 22, utamuona Yakobo amelala mahali ambapo si mwenyeji. Alafu alipolala ni polini na haonani na mwanadamu. Alafu kabaki peke yake, hajui chui simba watakuja, hajui. Lakini kuna jiwe kaliweka kama mchago. Alafu kafanya dua yake usiku, anakoroma tu usingizi, anamuona Mungu, malaika wanatokea na Mungu anatokea. Alipogundua kwamba hapa si sehemu ya kawaida, akaamka asubuhi akachukua lile jiwe akalipaka mafuta. Hayo mafuta manake alikuwa ameyabeba.
Amen.
Akalipaka lile jiwe mafuta. Yakobo akaanza kuzungumza kwenye lile jiwe, akasema, hapa ambapo nimeona dalili hizi, Mungu ukinichukua hapa, kwa kuwa ninakoenda sipajui, ukanifanikisha, nikamiliki fedha, nikapata hata mifugo miwili mitatu kule, nitarudi hapa hapa nilipoona dalili, ili jiwe naliacha kama alama, ili ije mahali hapa nikujengee wewe kanisa hapa kwenye hili jiwe. Yakobo hakuacha lile jiwe kama sehemu fulani, aliliacha kama nadhiri yake, ili akipata mafanikio kule arudi hapa salama, ajenge hekalu hapa, alafu ndipo watu waanze kumwabudu Mungu, alafu ndipo na yeye maisha yake yawekee ulinzi hapo.
Amen. Amen.
Sasa wewe tu ndio peke yako unaendaga huna mwelekeo. Yaani wewe ndio unaendaga hujui mwelekeo. Wewe unaenda tu. Lakini maisha yana kanuni. Na ukikosea kanuni umekosea maisha. Kuna vitu unaweza ukapata kwa bahati tu, lakini visidumu. Kwa hiyo ni bora usivipate kwa bahati, uvipate kwa maarifa, na uvitunze kwa maarifa, na viishi kwako kwa maarifa.
Amen. Amina.
Hiyo Yohana anatuambiaje? 15, anzia tu mstari ule pale, tunukuu hapo nimalize. Kabla
Kaeni Anasema kaeni ndani yangu, nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Sawa, ndiyo,
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Mimi ni mzabibu, ninyi ndiyo matawi.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Alafu anayeishi ndani yangu na mimi nikiishi ndani yake, huyo atazaa sana.
Maana pasipo mimi.
Mpe Bwana makofi.
Amen.
Yaani ishu mtu anayekaa ndani ya Yesu na Yesu akiwa ndani yake, huyu mtu lazima atazaa sana.
Amen.
Wala hutahitaji kwenda kupandikiza, hutahitaji kwenda kuinua faida kwa nguvu kubwa.
Amen. Amen.
Lazima anasema atakayekaa ndani yangu yeye atazaa sana, iwe ni biashara itakuwa sana.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Endelea mstari unaofuata.
Anasema maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Maana pasipo mimi kabisa,
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
mtu asipokaa ndani yangu
Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, na kuyatupa motoni, yakateketea.
Ndiyo.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa.
Ninyi mkikaa ndani yangu, yani huo ndo msisitizo. Huo ndio msisitizo. Kuna watu hapa, mimi nilikuwa naangalia picha yangu ya zamani wakati sina Yesu. Nikawaza hapa ingeongezeka miaka 3 hivi hivi sina Mungu. Niliwaza sana. Na nina picha za watu hapa za miaka kama 10 iliyopita. Tuombe Mungu siku moja nichochamae nikazitoe photocopy kubwa kubwa, ili nikionyeshea hapa kila mtu ajulikane kwamba alikuwa ndo huyu.
Amen.
Anasema ninyi mkae ndani yangu. Ukimuona labda hata mchungaji wako kiongozi miaka 10 iliyopita unaweza ukamkataa. Ukimuona Magdalena Bishop hapo miaka 10 iliyopita sio huyu wa leo. Hata Jofu hapa tumetoka naye mbali.
Amen.
Ukimuona sio wa leo. Lakini hebu angalia tangu umeingia ndani ya Yesu ulikuwa na nini na leo umeendelea kwa miaka 10 una nini? Yaani ukishapata hiyo, mtu asihamishe imani yako kivyo vyote.
Amen. Amina.
Kivyo vyote. Hata mzee Veda mwenyewe alikuja hapa ametulia. Sasa hivi unaona ni afisa kabisa na kitambi kizito.
Kabisa.
Na ni mtu anaonekana kabisa ni mtanashati.
Amen.
Lakini ukiona picha ya nyuma, iwe mzee Mwisha alikuja mwenyewe amechoka balaa. Alikutana na mama huko Sinza akaja hapa, yani mpaka anajieleza mwenyewe anachanganyikiwa. Anasema kama ni mizimu basi yote ndio imehamia kwangu aisee. Leo mwenyewe tunachuana kupiga macheni, raba nini kila kitu.
Amen.
Yaani huu ni utukufu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Yaani ni raha. Sema haleluya. Raha sio raha. Raha sio raha. Hebu inua mikono umpe Yesu makofi hewani. Inapendeza, inapendeza. Mimi mwenyewe nasikia raha, sema amen.
Amen.
Kabisa. Yaani kuna watu usije ukafikia na tabia labda za mjini kagoma kuzeeka, hapana. Ukishaingia ndani ya Yesu akikaa ndani, kabla ya matokeo ukijifiksi hapo, anagomesha habari ya umri. Hebu rudini mkawaangalie ndugu zenu vijijini, wengine mmewazidi umri, mjitazame na nyie. Unakuta washachoka. Mimi juzi nilikuwa mgodini kule kwangu natembea na mdogo wangu na ananifuata mara kama ya 4. Lakini nakwambia tukionekana hivi tunachuana, tunaonekana kama wote tuko sawa tu.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Yaani kuna eneo ukijibanza hauzeeki. Kwani sisi tunafanya makeup?
Hapana.
Sisi tunafanya makeup?
Hapana.
Kinachoturudisha nyuma ni nini? Kabla ya matokeo lazima uandae mambo magumu.
Amen.
Wewe unachoka kwa sababu ya akili yako mwenyewe, usimsingizie shetani.
Amen.
Mpe Bwana makofi na vigeregere.
Amen.
Na mimi nakwambia kanisa hili watu hawatachoka kwa jina la Yesu.
Amina kubwa.
Sasa naomba maombi mazito, Mungu afungue milango ya fedha.
Amen.
Yaani huyu awe na kiwanda ka kutengeneza viberiti, huyu awe na kiwanda cha sabuni, huyu awe na kiwanda cha mafuta gani, huyu awe na kiwanda cha perfume. Yaani nataka Mungu akafanye vituko kwenye kanisa hili.
Yeah.
Yaani mpaka walio wakimbia watawarudia.
Amen.
Alafu wanavyorudi hawawakuti pale walipoacha.
Amen.
Yaani watakukuta huko mtaa mwingine na una mambo mengine katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kabla ya matokeo tuendelee pale.
Sema ninyi mkikaa ndani yangu, na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote.
Anasema ninyi mkikaa ndani yangu Si umeona hiyo balaa? Yaani mkikaa tu ndani.
Muombe lolote mnalotaka. Alafu mnafanyaje?
Mtatendewa.
Bwana asifiwe. Hebu njoo mwanangu hapa, rafiki wa Bwashe njoo hapa.
Amen.
Njoo. Kabla ya matokeo. Nyinyi mnawalaumu sana watu wanaoandaliaga ushindi nje ya mechi. Si ndio? Mliwahi kuwaza kwa nini ungemuona huyu dada siku za kwanza kwanza anakuja, unajua huyu anampendaga Yesu mpaka mimi namwambia mama kwamba huyu sijui yuko.
Amen.
Huyu alikuwa swala tano, huoni uso. Uso huoni. Anakaa kwenye juba. Kukusalimia anakusalimia kwenye soksi hivi. Huyu. Anakusalimia kwenye soksi. Sijui unanielewa.
Amen.
Anakusalimia kwenye nini? Kwenye soksi. Huyu. Lakini kampenda Yesu.
Amen.
Anakuja hapa anacheza.
Amen.
Yaani mpaka mwenyewe. Ukimwona Bwashe yeye ndo kabisa afsa sasa hivi hadi kipara kimeng'aa kuliko mimi.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana yake anasema ninyi mkikaa ndani yangu. Yaani ndio point.
Yes.
Yaani hapa sio nini wala nini. Point kubwa ni kukaa ndani yake.
Yes, amen.
Sasa huyu akishakuwa hivi amemwamini Yesu ni kabla ya matokeo. Kesho ukikutana naye ana Vanguard, ana drive mwenyewe huyu.
Amen.
Usije ukashangaa ukamuita Freemason.
Amen.
Ujue alicheza kabla ya matokeo.
Amen.
Akawajibika kabla ya matokeo.
Amen.
Akaingia mfungo kabla ya matokeo.
Amen.
Akaanza kumwabudu Mungu kabla ya matokeo. Akambubujikia kabla ya matokeo. Na akalia sana kwa uchungu kabla ya matokeo.
Ah.
Kesho utaona yale machozi yameleta kitu kabla ya matokeo.
Amen. Amina kabisa.
Nenda mwanangu, Mungu akubariki sana. Hey.
Amen.
Yaani hadi mama hapa anaona raha tu kuwa na wifi wa namna hii.
Amen.
Bwana awaguse sasa, tuje tufanye kitu hapa.
Amen. Amina.
Tuje tufanye kitu angalau mambo mengine yaendelee.
Yes.
Unajua sasa hivi tunatafutana si kwa sababu msichana na mvulana, nitawaeleza hata vijana wetu hapa. Imefika wakati kama tushavuka pale tutafutane makurumundi.
Amen.
Yaani liloshindikana na liloshindikana mwenzie.
Amen.
Alafu tunaweza kuelewana tabia.
Amen.
Wewe unaye tafuta fresh utatukuta mbele. Yaani kurumundi nikipata kurumundi mwenzie ndio safari.
Amen.
Ndio safari. Alafu hao wanakuwa na mipango ambayo inaeleweka, inapangika.
Amen.
Niliwahi kuambia kwamba ndoa sio ya msichana na mvulana. Ndoa ni ya mwanamke na mwanaume.
Amen.
Watu waliokomaa ufahamu.
Amen.
Hao ndio wenye ndoa. Kwa hiyo hata kama umechelewa, ujue bado ni kasichana, Mungu anakusogeza kwenye kuwa mwanamke, alafu ndio amlete mwanaume.
Amen. Amen.
Mbona nimeanza mambo ya ndoa kabla? Twende kazi, tusomee pale.
Amen.
Tusomee pale. Na kila atakaye nitunza leo kwenye ndoa anaolewa wiki hii.
Anasema Amen. Ombeni lolote nanyi mtatendewa.
Ombeni lolote.
Nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba. Hivyo hutukuzwa Baba yangu. Kwa vile mzaavyo sana.
Kwa vile mzaavyo sana.
Nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Na ninyi ndio mtakuwa wanafunzi.
Amen. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, mimi nilivyowapenda ninyi.
Nenda tu mpaka 45 pale.
Amen. Anasema kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu.
Kaeni katika pendo langu.
Mkizishika amri zangu.
Mkizishika amri zangu.
Mtakaa katika pendo langu. Kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Asante. Ndiyo.
Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu, na furaha yangu na furaha yenu itimizwe.
Anasema hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu, na furaha yangu na furaha yenu Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Sasa unachotakiwa kukiandaa wewe kabla ya matokeo, kwa mfano mimi nawaza labda niwe mtu fulani, maandalizi yako ni leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kiwango cha maandalizi yako ni mfumo wa ufahamu na mahusiano yako na Mungu, ndio kiwango cha maandalizi ya mbele.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wewe huwezi ukawa una viibada hivi ya kuungaunga, mara utokee mara usitokee, mara akitokea mtu umeelekea hivi, halafu ukategemea Mungu huyu huyu aje akuinue kwa kiwango kikubwa. Hapana. Mungu hayuko hivyo. Mungu ana grade sana na mambo yake yana utaratibu. Ndio maana unaona mzunguko wa dunia Ulikuwa ni mzunguko wa dunia, lakini leo mzunguko wa dunia ndio maisha ya watu. Zamani chakula kinachotoka ardhini ndio kilikuwa kinaboresha afya. Leo chakula hicho hicho ndio kinaua afya. Mungu yuko kwenye utaratibu. Usije ukajisahau. Siku hizi ukitaka uwe na afya ya kudumu inabidi ujinyime nyime vitu vile vitamu unavyovipenda sana usivitumie kabisa. Yaani hapo ndo unatunza umri. Hamjastuka? Hamjastuka? Eh? Wale tulio wadharau eti hawana maisha, wanashindia mihogo kijijini, wananyofoa sijui vitu gani, wanashinda wanatafuna vitu havieleweki. Siku hizi ndio wagumu wanaopitiliza miaka. Lakini wewe uliyekuja mjini unayejichochea mashavu, mandazi, vitu gani, yani umeanza kuchoka. Yaani dunia inatupeleka sisi vile tulivyozoea, sasa hivi inatupeleka vingine. Kwa hiyo lazima kila mtu aingie kwenye majira ya Mungu ili maisha ndo yakae sawa.
Amen.
Yaani Mungu amevuruga vuruga ratiba ili abakize ratiba yake. Mtu anayeambatana naye vyema, huyo ndo anatengeneza ufahamu na maisha. Maarifa yote Mungu ameyarudisha madhabahuni.
Amen.
Dunia saa hii inapangwa kutoka hapa, kutoka madhabahuni.
Amen.
Ndio maana Yakobo alikuwa mjanja, anaenda asiko kujua, akaamua kuchukua jiwe, akapatana nalo jiwe kwamba hapa nakuita Mungu, kama nitaenda salama na nikarudi salama, hapa ndipo nitakapojenga madhabahu na nitakutolea moja ya nini?
Thank you Jesus. Amen.
Ya kumi. Tusomee Mwanzo hiyo 20 ngapi? Mwanzo kwa 28.
28.
Anzia tu mstari wa 20, tusiende mbali maana muda umeshaisha.
Mwanzo 28 mstari wake wa 20.
Twende hapo.
Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami.
Yakobo akaweka nadhiri. Wewe ukitaka kujifaidisha utaanzia mstari wa 10, 11, lakini sisi tunaanzia 28 tumalize.
Amen. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami,
Ndio. Mungu akiwa pamoja na mimi, akanilinda katika ziara hii ndefu, alafu akahakikisha njiani napata watu wa kunipa chakula, na alafu nikabadilisha nguo njiani.
akinilinda katika njia niiendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani
Yaani nikiona wema wa Mungu huo, nikaenda na nikarudi kwa amani kwa baba yangu.
kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Ndipo Bwana, sikia habari hiyo. Yaani malizia.
Anasema ndipo Bwana wa herufi kubwa atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu.
Ndipo Bwana atakuwa nani? Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo, sasa hilo ndo litakuwa nyumba ya Mungu, yani madhabahu.
Amen. Na katika kila atakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Katika kila atakalonipa, hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Amen.
Hasa watu hapa wana zaka hii. Yakobo anaeleza mambo kama matatu manne.
Amen.
Anahakikisha la kwanza asafiri salama, la pili avae, la tatu ale. Alafu la nne anasema pia nikipata uhakika wa kurudi kwa baba yangu bila madhara yoyote, sasa hapa ndipo nitakapofanya nini? Nitakapokujengea.
Amen.
Tano anasema nitakuwa mwaminifu kutoa fungu la nini? La 10. Kwa sababu ndiyo kanuni pekee ya mafanikio.
Amen.
Sasa mtu anajipiga umaskini kwa kutotoa fungu la nini? La 10, akidhani kwamba pengine ni taarifa tu ya wahubiri, lakini hii ni connection ya kulinda afya ya mtu, kwa sababu fungu la 10 usipotoa, mfano, utajikuta umeingia kwenye shida ambayo utaitoa pengine hata lock up mahabusu.
Amen.
Unaingia bure kutoka, inatakiwa utoe fungu la 10. Utajikuta kuna kajitu kamejichanganya, unaenda kudondoka sehemu hospitali, yani kutoka pale, yani magharama zile unaambiwa vipimo vingine mpaka we mwenyewe vinakuchanganya, alafu unakuja kupewa gharama yake na unaanza kuishi kwa mashaka. Kumbe shida ndogo ulichenga fungu la nini? La 10. Sasa kabla ya matokeo tunaelekezana kuwa waaminifu kwenye fungu la 10.
Amen. Amina.
Tunaelekezana kuwa waaminifu kwenye habari ya kumcha Mungu.
Yes. Amen.
Tunaelekezana kuwa waaminifu kwenye kazi za Mungu. Hata kama ni kazi yako duniani unaifanya kwa bidii, ndio itakupa matokeo mazuri.
Amen.
Sasa wewe mtihani wote unaokuja unaofanya kizembe, utakuwa wa kwanza, utapata A.
Imewezekana.
Kabla ya matokeo ndio unaanza juhudi yako, ndio inakupa A, si ndio?
Amen.
A. Kwa hiyo maandalizi yako wewe kabla ya matokeo ndio lazima uandae mfumo. Na ukiona dunia inakuchanganya uvielewielewi vitu, Wewe amua kuchagua njia moja, muamini Mungu, anza kudili na mfumo wa Mungu, kumcha Mungu na ibada zake. Alafu humo humo ingiza maarifa yako, ingiza maombi yako na kila kitu. Mungu anajibu, huwa hanyamazi.
Amina kabisa.
Kwa nini amewajibu wala akuache wewe? Lazima kuna shida. Amen.
Amen.
Kuna shida. Watu wengi wanamfuata Mungu wamefika hatua ya mwisho. Yaani unakuta mtu mpaka shetani mwenyewe amemtumikia yeye, kamtumikia shetani tangu usichana mpaka anazeeka. Alafu hajawahi kuwa karibu na Mungu. Alafu anavyorudi kwa Mungu miaka miwili ya karibu na kumaliza mitatu, ndo anataka Mungu amfanyie kila kitu, amrudishie. Sio rahisi. Sio rahisi. Sasa somo letu linasema kabla ya nini? Ya matokeo. Nimefundisha tu kidogo kwa sababu sijataka nikuhubiri wala nini, nikupeleke tu kwenye ufahamu kwamba kabla ya matokeo ndo tunaandaa mambo mazuri.
Amen.
Hiyo ndo point kubwa, kwamba kabla ya matokeo andaa mambo mazuri.
Amen.
Si unataka correction? Bwana asifiwe sana.
Amen.